Mkwakwani mara baada ya Yanga kutangazwa kuwa mabingwa na kushinda fainali, sio kutangazwa na kushinda fainali ya Azam Sports Federation Cup kwa goli moja iliyofungwa na Kennedy Musonda. Hawa hapa ndio wanaume ambao wanakwenda kuchukua mwali wao. Karibu ni kuonyeshe tangu namna ambavyo sherehe hizi zinaanza mpaka zitakapotamatika. Sisi tunadhaminiwa na kampuni kubwa ya Sport Pesa ya kubashiri haya, GSM Sports, Afya Drinks. Lakini kama hujalipia Yanga app, lipia sasa na subscribe hivi sasa YouTube ya Yanga TV. Karibu kuanzia sasa mpaka tutakapotamatisha. Hawa hapa bwana Baka, makombe matatu kwa msimu, makombe matatu kwa msimu. Super Ben! Wanaume wamekwisha chukua ubingwa na hapa ndipo ambapo wanasubiri kwenda kuchukua mzigo. Tazame Shoboy anapocheza. Ubingwa una raha yake eh? Hao hapo wanaume, hao hapo, hao hapo. Treble. Ubingwa wa ligi kuu msimu huu. Lakini ubingwa wa kombe la shirikisho na ngao ya hisani. Dokta! Hongera sana.
Haya sasa.
Linapigwa baikoko hapa baada ya ushindi. Faisal Mpira. Faisal Mpira na ameingia katikati ya mduara. We! Anko, kombe la tatu msimu huu kama mchezaji linakupa historia gani katika maisha yako?
Ni kitu kikubwa kwa sababu ni kitu kikubwa sana kwangu kwa sababu Kamanda! Sababu ni msimu wa pili na kuchukua vikombe vitatu ndani ya msimu mmoja dhidi ya timu hii kubwa yenye historia ndani na nje ya nchi. Kikubwa tunashukuru Mungu, lakini yote kwa yote tumemaliza msimu salama, tunashukuru. Hapa ni kujipanga kwa ajili ya msimu unaokuja, tuweze kufanya vizuri ndani na nje ya nchi.
Hongera sana Bryson.
Naam.
Bwana, msimu huu makombe matatu kwako kama mchezaji inakupa historia gani ya maisha?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, ni msimu bora kupata makombe matatu kama mwaka jana. Namshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa kweli, najivunia, najisikia furaha sana.
Ndio. Ubingwa huu wa leo ulikuwaje? Unaweza ukawahadithiaje watu ambao hawakuona kama mchezaji tangu mnajiandaa mpaka uwanjani?
Fainali siku zote ni ngumu, fainali siku zote ni ngumu. Mpinzani yoyote ni lazima awe mgumu. Kwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu, wachezaji wamepambana kadri ya uwezo wao, tumefanikiwa kupata matokeo ya ushindi. Tunamshukuru Mungu kwa kuchukua kikombe hiki cha FA kwa mara nyingine tena.
Asante. Ibrahim Bacca, hongera sana kaka.
Yo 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 yo. Asante sana mwanangu.
Mchezo wa leo ulikuwa mgumu kiasi gani na mrahisi kiasi gani mpaka tumepata ushindi?
Mchezo wa leo ulikuwa mgumu kiasi chake kwa sababu tumecheza katika kiwanja ambacho kidogo kipo hard ambacho ushaona. Kwa ukubwa wetu na uimara wetu pamoja na washabiki kutusapoti imeweza kutusaidia kupata matokeo katika mchezo muhimu kama leo. Alhamdulillah.
Kipindi cha pili inaonekana wapinzani walikuwa wanafika golini, lakini mlikuwa mkijitahidi kuwakabili. Vipi sasa mlikuwa mkiambiana?
Kikubwa ilikuwa ni kutuliza pressure yao kwa sababu ilikuwa wanakuja na pressure, na sisi kama wachezaji wakubwa tumefanya ukubwa wetu kuhakikisha tunamudu pressure yao na kuhakikisha tunapata matokeo kwa kulinda goli letu.
Asante sana.
Shukrani.
Na benchi la ufundi linaendelea kupiga picha za pamoja hapa, picha za pamoja.
Unanidai lakini mwaka unidai tena.
Mjumbe huyu hapa, mjumbe, mambo vipi? Medali ngapi hizi?
Hizi moja, mbili, tatu.
2, 3 na bado nyingine ya 4.
Nasubiri ya nne.
Hivi Jumatatu wanaweza sasa hivi tufanye hivi. Tunakodishwa. Kama kuna mahali kuna finali tupelekwe.
Kama kuna sehemu kuna finali watupeleke Yanga.
Watupeleke. Kuna hii imeanza hii ya ngao. Alafu hii ya kule kwenye ndege kule. Hii ya kupanda ndege kubwa kubwa zile ukingoza na ya mama.
Ya CAF.
Alafu hii ni ya ligi.
Ni ya ligi.
Sasa bado ya nne.
Bado ya nne. Hongereni sana wajumbe. Asante sana. La hapa yupo Hashim Ibwe amevalishwa medali tatu hapa. Amepelekwa medali tatu hizo hapo.
Hata hii
Anaonekana amependeza sana. Hashim Ibwe. Jigi Diala wanamvalisha medali nyingi hapa. Unajisikiaje kuvaa medali hizi Ibwe? Unajisikiaje kuvaa medali hizi? Bila Ally Kamwe.
Sasa mimi timu yangu inaniona mimi kiongozi, hali kiongozi.
Medali ngapi? Ibwe, medali hizi unajisikiaje kuzivaa?
Karim. Ngoja kwanza niongee na Karim.
Nasikia kama nazo.
Karim.
Mikate, kutengeneza mikate.
Naomba niongee kwanza na Karim, sorry.
Ngoja, kazi yenu kutengeneza mikate, chai, mandazi, askrimu, sio mpira. Mpira yenu wanaume.
Sawa.
Wananchi, sawa?
Sawa.
Umekubali mjomba?
Amekubali.
Umekubali?
Sawa.
Amekubali kila kitu Hashim Ibwe. Viongozi wa mpira basi. Mjumbe alikuwa anasema kama kuna sehemu itakuwepo fainali nyingine watu walike.
Tualikwe.
Leo mchezo ulikuwaje? Ulikuwa tofauti kwa mashabiki. Nyinyi viongozi mlikuwa mnaonaje pale jukwani?
Tulikuwa tuna timu tumeiandaa vizuri, lakini tuna wachezaji ambao wana uzoefu, wachezaji ambao wamejua kwamba wametoka safari ndefu, hawajapumzika, lakini walihitaji kutumia mentality na akili kubwa sana kuweza kuyapata matokeo ya leo, na kama ulivyoona mchezo tumeweza kupata matokeo mapema mwa mchezo na wakatumia dakika zilizobakia kuweza kumanage dakika zile mpaka mchezo umalize. Kwa hiyo ni wachezaji ambao wana uwezo wa kucheza katika mazingira yoyote, haijalishi ni eneo gani. Lakini pia benchi letu la ufundi nalisifu na nalipongeza sana kwa kuweza kuiandaa timu katika kipindi cha muda mfupi sana. Watanzania ama wanayanga watakumbuka timu ilitoka Mbeya tukafanya parade kubwa, ikatubidi kuahirisha safari yetu kuondoka siku ile ya parade kwa maana ya Jumamosi, ikatubidi kuiondoa timu Jumapili na ikafika hapa mchana, wachezaji wakiwa wamechoka, lakini walimu wetu kwa sababu ya uwezo, uzoefu, waliweza kuiandaa timu vizuri, lakini wachezaji wenyewe nao kwa ushirikiano na walimu wao na viongozi wamewapa wananchi furaha.
Asante sana, kutakia kila la heri.
Asante sana na
Bernard Morrison naye anatembea na wananchi akienda kugawa, akienda kusherehekea na hili kombe, na hiki ndicho ambacho anakifanya Bernard Morrison. Hili ni kombe la Azam Sports Federation Cup na hapa ni Mkwakwani mara baada ya kushinda goli 1-0. Hiki ndicho ambacho anakifanya Bernard Morrison wakati wote, na anaonyesha wananchi kwamba yes, tumedeserve kuchukua ubingwa, na hiki ndicho ambacho tumeambulia tangu tumeanza, na hiki ndicho ambacho tumeambulia, na anawaambia kwamba anawapelekea Bernard Morrison, Super Ben, Super Ben katika ubora wake anaenda kuwaonyesha wananchi hichi ndicho ambacho tumewapambania kwa wakati wote. Na Dennis Nkane the Wonder Kid naye yuko hapa na mwalimu Cedric Kaze anawaita wachezaji kadhaa, tuje tushangilie hapa, tuje tushangilie hapa. Wanafanya staili ya aina yao, wanafanya kila ambacho hupenda kukifanya wakati wote. Hawa ndio Yanga mabingwa mara 29 mfululizo, na viongozi wanaendelea, Engineer Hersi Said, watu wakiendelea kupata picha, watu wakiendelea kupata picha, mashabiki wakiendelea kushangilia, wakionyesha furaha na shangwe walilokuwa nalo President Engineer Hersi Said Ali. Wananchi hawajawahi kuishiwa shangwe, wananchi hawajawahi kuishiwa shangwe.
Wananchi Injinia Hersi Said Ali anaendelea kuwasalimia wananchi